Hizi yani za hapo hizo, hiyo unaoona huo mti ni ajili ambayo inaitwa mashua.
Ndio. Ah, okay.
Inatumia upepo na inatumia mashine.
Okay.
Na hiyo yenyewe ni ajili ya kuvua samaki. Kama unavyoona mule kuna nyavu na ikitoka hapo naenda kutega baharini huko, asubuhi narudi naenda kuuza samaki.
Okay.
Na zile pale unazoziona usiku zinavua, zinamulika kutumia taa baharini, zinamulika taa, tunatumia taa yani kuvua samaki.
Okay.
Kwa usiku tunavua, asubuhi tunarudi. Na ile kule boti kubwa ile unayoiona ile ni ya safari vile vile.
Ya safari.
Ina mafriji mawili na mashine ndani kubwa kama unavyoona mashine ya Scania na ile zinalingana, unaweza kukuta hata na ile ni kubwa.
Sasa Kuna mashine ipo mle ndani inasukuma ile boti, yaani kwamba mna uwezo wa kutembea mkasogea katikati kabisa ya bahari.
Ya.
Na ni sehemu zipi ambazo huenda huwa zinakuwa na zinatoa samaki wengi sana, yaani kwamba ni kina kifupi au kina kirefu ndio huwa kuna samaki wengi wanaokuwa wanapatikana
Sana sana ni kina saizi ya kati kuanzia maji kupima 15, 10 na 20.
kushuka chini? Okay. Ah,
Na kwa hapa ni umbali kidogo unaopatikana samaki, ni sawasawa unatumia mafuta lita 12, 10.
Na huwa mnatumia masaa mangapi, yani kwamba kutoka labda hapa feri mpaka sehemu ambayo mnaenda kuvua samaki? Na huwa mnajuaje labda kwamba hapa tumepita ni huku ni sahihi? Kuna namna gani mnatumia mwelekeo wenyewe kuweza kufika?
Mwelekeo kuna GPRS.
Na masaa huwa mnatumia masaa mangapi mpaka mnaweza kufika?
Kwa sasa hivi tunaona mabaharia wanapanda, wanajiandaa, wanapanda panda. Kwa mida mpaka saa mbili mbili tunakuwa tushafika sehemu ya tukio.
Hizo sehemu ambazo wanasema labda ni sehemu ya tukio, mara nyingi sana huwa zinakuwa zina majina yake. Yani ni jina maalum tayari kwamba labda hapa ni sehemu fulani, labda ni feri hapa, sijui ni nini na nini.
Inaitwaje? Unajua, Kuna kule Msasani, kuna huko Mamelini huko, kuna huko kisiwani Mji Mwema huko, si unajua kote huko ni sehemu. Na hizo boti kubwa kuna sehemu za kwenda kuvuliwa, kuna Tanga, kuna Mafia, kuna Zanzibar, sehemu kibao tunaenda kuvua.
Okay. Sasa kuna jambo nataka nijue kwamba labda mkiwa mpo baharini, katikati ya bahari, mnajuaje kwamba hii ni njia ambayo huenda meli kubwa huwa zinapita, labda kwa sababu unajua hapa kwamba ni feri, ni sehemu ambayo meli kubwa zinapita zinaingia posta, lakini pia zinaingia feri, zinaingia bandarini hapa, lakini pia na hizi boti naona zinafanya kazi ya kuweza kwenda kuvua, lakini pia tunaona kwamba kuna boti maalum za Kilimanjaro, tunaona kwamba kuna Zanzibar Ferries, zote zinatumika kusafirisha watu kutoka hapa kwenda Zanzibar.
Bandarini.
Kuna namna gani mnapishana, yani kwamba nyinyi mna maeneo gani ambayo huwa mnayatumia special kwa yani kwenye shughuli zenu za uvuvi?
Ni ku overtake. Sababu kama unaona meli ile inapita, sababu ile meli inapita kwenye njia zake, kama unavyoona kuna boya la nyekundu na kuna boya la kijani.
Okay.
Ile meli ina njia zake za kupita, na ndio maana kuna pilot. Kama meli inataka kuingia, pilot anatoka huko anaenda kuichukua ile meli anaingiza ndani na anaitoa. Yeah.
Kwa maana yake huko ndani katikati ya bahari, maana yake kwamba kuna njia zipo maalum zinafahamika na nyinyi mnazijua tayari.
Sasa sisi boti zetu hizi ni kukwepa tu ile miamba, lakini sisi sehemu yote tunaweza kupita, ni kuanzia maji pima 10 tunapita.
Okay. Na vipi kwa kuhusu yule mtu ambaye huenda hajui, kwa sababu unajua wewe ulivyokuwa unaingia 2014 maana yake ulikuwa hauna ufahamu, sio? Na kuhusiana bahari, sijui njia zimekaje. Vipi unamshaurije yule mtu ambaye labda huenda naye ni mara yake ya kwanza kuweza kujishughulisha na hizi shughuli, kwamba ni kitu gani anatakiwa labda awe nacho au akizingatia?
Yaani hizi shughuli kama ndo mara yako ya kwanza yani, sababu huko baharini kuna upepo.
Ndio.
Ndo kama hivi hapo unaona pametulia, lakini ukitoka pale nje kunakuwa ni upepo mkali, mawimbi makubwa.
Ndio.
Na kama ni mgeni ndo unajifunza, utakuwa unaenda umevaa life jacket.
Life jacket.
Bora yani.
Na hiyo ni kwamba kujipa tahadhari kwamba ikitokea mambo yameshindikana hapa, ni kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba tunajiokoa yani.
Kujipa tahadhari ajali, Tunajiokoa yani, unaogelea na life jacket.
Okay. Sasa lakini mbona nishaiona kwamba pamoja na kuwa na life jacket tunaona kwamba kuna watu huwa wanakufa. Sababu huwa ni nini? Kwamba
Kufa, sababu ya kufa mtu ni hofu yako ile hofu.
Sio Kwamba kuna wasamaki wakubwa labda ambao huenda wanatafuna watu, maana kuna baadhi ya ajali zishatokea, unakuta mtu hana macho mpaka unabaki unashangaa sasa kwamba ni kitu gani?
Na samaki sasa anakuja kukung'ata wewe ushakufa, kukutoa macho, na ni hofu yako wewe jinsi unavyoogelea, da, sijui nitafika pale au ndo nimekufa, kumbe na ndo unakufa kweli sasa. Na mkufa Mungu ndo amepanga.
Aisee, kuna namna na napata maarifa kuhusiana na masuala la uvuvi, lakini pia unaweza ukaniambia kuna aina gani za samaki ambazo huwa zinapatikana, species, aina tofauti za samaki ambazo huenda umeshaweza kuwavua toka umeanza mpaka sasa?
Sasa samaki kwa kweli ni design nyingi sana tunavua, ni kila siku ni design nyingi sana sana, ni dagaa mchele, sime, saladini, kibua, samsuri, chudi, rushele, wanyuna. Samaki design nyingi, hata hapo sijamaliza kuwataja. Nikisema naweza kuwataja tutamaliza hadi kesho.
Na hao samaki kama mnawavua huwa wanakuwa wana maeneo yao, wanakuwa wanakaa kimakundi, maana samaki tunaonaga hata kwenye zile CD, zile mikanda video, unaona kwamba kuna samaki wanakaa kimakundi, wanakaa kimakundi, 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 kwamba hata huko ndo hivyo hivyo, kwamba kama mnavua kama ni hao samaki umeshasema sijui sime, maanake mtazoa au mtawaroa wote wanaohusiana na jamii ya sime.
Mule inakuwa ni mchanganyiko wanakuja, sababu ni tunatumia taa.
Mchanganyiko. Asante sana. Lakini pia vipi kuhusiana na kwa sababu nyie naona kwamba ni boti ndogo, lakini vipi kwa wale ambao wanatumia boti kubwa? Vipi
Yaani kwa boti hizi hapo kwa boti.
Yani sio boti hizi, kwa sababu hizi boti zote naona ni kwamba ni bado ni zile zile jamii moja, ni kama hivi tu. Yani nasemea yani zile meli kubwa tuseme zinazoenda kuvua, au hizo Tanzania kwa saizi bado hazijapatikana, ni wavuvi tu wadogo wadogo ambao wanafanya
Meli kubwa kwa Tanzania hazijawahi kupatikana kweli. Ni kuvua meli. Meli ni ajili ya ukiona na meli inaingia hapo ndani ujue
inakuja kuleta mzigo,
imeleta mzigo na imetoka nje.
ila sio kwamba kuna meli inatoka hapa inaingia katikati kwenda kuvua.
Hamna.
Kwa hiyo maana yake samaki wote wanaopatikanika Dar es Salaam especially hapa feri, kwamba wengi wao wanakuwa wanavuliwa na wavuvi ambao wanapatikanika mazingira ya maeneo haya.
Ya asilimia nyingi na hapa ndo yani samaki wengi unaowakuta huko wapi, sijui huko Buguruni, Mbagala hadi Vikindu, asilimia nyingi samaki wanatoka hapo sokoni. Ndio soko kubwa la Tanzania la samaki feri hapo.
Okay. Na vipi kuhusiana na wingi wa watu? Kwa sababu naona kuna wingi sana wa watu, kwa sababu ni hapa tu kuna boti nyingi namna hii, lakini pia bado feri kule sehemu ambayo watu huwa wanapanda pantoni kuna kwenyewe kuna wingi sana wa watu. Vipi kuhusiana na uvuvi, yani kwamba ni mida gani ambayo huwa mnaitumia? Kwa sababu kama ni sehemu mnauza labda mnafanya biashara ya pamoja, maanake kuna namna, kuna mwenzako, kuna ujanja anautumia. Sasa nyie vipi mnavyokuwa mnaenda kuvua huku, ni ujanja upi ambao huwa mnautumia? Kwa sababu wote naona kama mida ya usiku huwa mnakuwa mnajiandaa kwa ajili ya kwenda.
Sababu hapo tunajiandaa ili kuwahi sehemu, sababu sehemu inakuwa ni mbali na tunatumia taa kuvua, ni maanake ikiingia kiza inabidi tuwashe zile yale mataa na majanareta, kama unavyoona janareta lile pale na taa ile pale, na mengine bado yapo botini majanareta, na kuna viboti vidogo sema hapa vimezibwazibwa ambavyo tunavibeba mule, kama unavyoona kuna viboti vingine ambavyo sisi tunaita vidingi.
Vidingi. Ni vidingi. Kwa nini mliviita vidingi?
Mwenyewe hilo jina nimelikuta, limekutwa na wakoloni. Tumelikuta hilo jina.
Okay. Vidingi. Kuna watu huwa wanapenda kusema kwamba dingi, lakini kuna vitu viboti vidogo vinaitwa vidingi. Na chimbuko lake ndio wanakuambia ni kwamba ni miaka ya nyuma huko lishatungwaga, lishatengenezwa hilo jina. Kwa wewe ambao utaona viboti vidogo vifupi vifupi vimetengenezwa, na ninaviona hapa vidogo vidogo vinaonekana kabisa vile kule Vimebebwa.
Vimebebwa mule.
Kwa maana yake sasa mara nyingi vile huwa vinatumika kwa kazi gani?
Vile ajili vinashushwa mule, vinaweka janareta, afu pembeni zinafungwa taa zinamulika zile taa kubwa. Yeah.
Okay. Naona hapa kuna ndugu yangu anabeba mashine hii. Hii mashine huwa zinabebwa ngapi? Kwa sababu lazima uwe na tahadhari kwamba
Hii mashine inabebwa ni moja, kama unavyoona hapo anaiweka ni moja.
Ikitokea imeshindikana, yani au imefeli au mafuta yameisha, inakuwaje?
Imefeli, huyo hawezi kwenda sehemu ambayo wenzake hamna, utakuta labda ataita msaada
Kwa hiyo maana yake kama mnaenda kuvua mnaenda kimagrupu, yani kimakundi.
na kuna hawezi kwenda kuvua bila simu.
Yaani lazima uweze kuenda na wenzako, yani mnakuwa mpo kimakundi makundi, yani kwamba boti hata mbili au tatu.
Hata kama umeenda peke yako unakuwa na simu, sababu baharini mtandao unashika.
Baharini mtandao unashika? Mbona mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa naenda Zanzibar, nilikuwa nimepanda boti. Ndani nakumbuka kuna wakati nilikuwa najaribu kupiga simu, simu ilikuwa haipatikani.
Ujue upepo ni mkali.
Okay.
Na zaidi yani uko unatokomea ndani sana huko. Ujue mtandao kweli hamna, lakini hizi boti unazoziona haziendi safari ya mbali. Boti ambazo zinaenda safari kubwa ni kama ile kule ile pale ile inaenda mbali na inatumia GPRS.
GPRS. Na anayeongoza pale lazima awe ni mtaalamu, yani awe ameifahamu hiyo GPRS.
GPRS yani kujua sehemu na
sehemu gani, yani kwamba ni huku.
Ni huku. Sababu kule baharini ukifika hauoni nchi kavu, hauoni bara, hauoni wapi. Unaona ni bahari tu. Kwa hiyo ile ndio inakuongoza.
Okay. Lakini pia hapo kuna kitu fulani hivi nakipata na kielewa kwamba ni lazima tuweze kwenda tukiwa tupo pamoja, maana yake kwenye maisha haya kuna namna kwamba lazima tufanye vitu kwa umoja. Na ni kweli ya. Sasa vipi kwa mfano ni msimu upi ambao huwa unatoa samaki nyingi? Kwa sababu najua kuna misimu na misimu.
Msimu huu.
Msimu
wa kiza, yani msimu wa kiza tu samaki lazima.
Msimu wa kiza kivipi? Msimu wa kiza.
Yaani pasipo na mbalamwezi.
Pasipo na mbalamwezi. Yaani hiyo ni siku yoyote ile, lakini kuwe ni kiza. Mbalamwezi hamna, uhakika sana wa kuvua samaki wengi.
Ya, na kama msimu huu mbalamwezi inaenda kizani.
Lakini vipi kuhusiana na wale ambao wapo kwenye ziwa Victoria? Tunaona kwamba kuna taharuki nyingi sana huwa zinakuwa zinasema kwamba samaki wanaisha, na hapa Dar es Salaam bahari hii ya Hindi inakuwaje? Kwa upande
hii ni bahari kubwa imezunguka sehemu nyingi na samaki anatembea ni mwingi.
Kwa samaki huwa wana tabia ya kutembea.